Hasara. Viongozi, ongeeni.
Mamia ya wafuasi wa Azimio mjini Kakamega walijitosa mitaani kushiriki maandamano, ila wakatawanywa na maafisa wa usalama waliotumia vitoza machozi. Wafuasi hao wakiwasuta polisi kufuatia hatua hiyo, wakisema wao walikuwa wakishiriki maandamano ya amani. Mjini Kitale, wafuasi wa Azimio pia walikabiliana na maafisa wa usalama huku wakishikilia watazidi kushinikiza kupunguzwa kwa gharama ya maisha. Mjini Busia, hata hivyo, hali ilikuwa tulivu huku wanaazimio wakisema wanaunga mkono maandamano bora tu yawe yanazaa matunda ya kupunguza gharama ya maisha.
Vile alivyosema, Wakenya tunaumia na hata sisi wenyewe tunaona tunaumia, tutoke maandamano tarehe 20. Maandamano yetu ni ya amani, lakini tumefika town tunaanza maandamano, polisi wanatuzuia na kuturushia tear gas.
Mitaani na katika maeneo ya makazi viungani mwa mji wa Kakamega, wafuasi wa Azimio hata hivyo wakawarushia mawe maafisa wa usalama, ila hali ikatulizwa.
Sisi nia na madhumuni yetu ya kuandamana siku ya leo ni kuonyesha Wakenya wengine, kuonyesha kwamba sisi kama Wakenya wengine pia tunaumia katika hii serikali ya Ruto.
Tunataka kusikilizwa kwa sababu matakwa ambayo yanatushutumu sisi kama vijana hayajafikiwa. Na vile kiongozi wetu, rais wa watu Raila Amolo Odinga aliposema tuandamane, sisi hatuna budi.
Kaunti jirani ya Vihiga, hali ya utulivu ilishuhudiwa huku wakaazi wakiendelea na shughuli zao za kila siku, baadhi wakipinga maandamano na badala yake kutaka mazungumzo kama njia ya kutatua changamoto zinazolikabili taifa.
Saa kuandamana sijaona kama kutanifaidi kitu, kwa sababu si tulipiga kura, tukapiga kura na amani. Saa kuacha tena shughuli zangu nijiweke kwa shughuli za kuandamana, sioni nikisaidika.
Trans Nzoia mjini Kitale, aidha wafuasi wa Azimio walishiriki maandamano japo kwa muda mfupi mno, kwani yalisambaratishwa. Mamia ya wafuasi hao wakilemaza shughuli mjini humo kwa muda mchache, kilio chao wakikiweka bayana.
Unga iko juu. Jambo la tatu, watoto hawaendi shule. Jambo la nne, tulipiga kura, kura yetu ilichukuliwa na tuna
Mafuta lazima ipungue. Tunasema mama mboga amechoka.
Na hatimaye katika kaunti ya Busia, licha ya kuwa ngome ya Azimio, hali ilikuwa shwari. Wafanyi biashara wakiendelea na shughuli zao za kila siku bila bughudha, ila wanashikilia iwapo hali haitarekebishwa basi watazungumza lugha ya maandamano.
Lugha ile serikali huwa inasikia ni maandamano, na maandamano yasipokuweko, serikali haiwezi sikia mwananchi mnyonge. Sisi wananchi wa chini wanyonge tutaandamana ndio serikali isikie maneno yetu.
Alan Ochanda, KTN News.